Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Zuchu pamoja na Nandy. Tukisema Zuchu pamoja na Nandy, Nandy the African Princess bwana, na Zuchu kutokea WCB. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Nandy na Zuchu kiukweli kwa muda mrefu sana wamekuwa wakishindanishwa kwa namna moja au nyingine. Hii bwana inasemekana kwamba kwa kutokana na background ambayo iliyopo katika media mbili kubwa hapa Tanzania, nazungumzia media ya Wasafi pamoja na media ya Clouds Media Group, yani CMG, ni kwamba media hizi bwana kumekuwepo kuna kutokuelewana kwa namna moja au nyingine. Na kwa upande wa Clouds ni kwamba wenyewe walikuwa wakimsupport msanii wao Alikiba, na huku upande wa Wasafi yeye Diamond Platnumz amekuwa na media yake kwa ajili ya kupush pia kazi zake na kazi za wasanii wengine, kwa sababu Clouds pale inasemekana kuna baadhi ya ngoma huwa hazichezwi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kwa hiyo sasa kama vile tasnia tunaweza kusema kwamba imegawanyika sehemu mbili, kuna upande wa Diamond na kuna upande wengine watu wanamsupport zaidi ya Alikiba. Lakini kwa upande wa wasanii wa kike sasa, zamani alikuwepo Ruby, lakini Ruby akaja akapotea and then akaja Nandy. So Nandy akawa ameshikilia uzi mpaka leo hii. Alikuwa Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanakimbiza sana katika tasnia hii ya game la Bongo Flava kwa upande wa wanawake, na amekuwa na mafanikio makubwa mno. So ni kwamba kwa upande wa pili huku napo pia kutoka WCB napo pia wakaja wakamuintroduce msanii anayefahamika kwa jina la Zuchu, na yeye pia amekuja kwa kasi sana sana sana, na maendeleo yake yamekuwa ni makubwa sana. Amekuwa nominated sehemu tofauti tofauti, na kuwa pia vile vile amepata brand deal kibao, na ameanza sasa hivi kufanya show, kitu ambacho kikweli watu wengi sana wameanza kufurahia kumuona Zuchu akiwa anaonekana katika baadhi ya majukwaa, kama vile alienda Tanga, Dodoma, and then akawa anapiga pia show za WCB pale Tumewasha Tour. Kwa hiyo in short ni kwamba Zuchu pia sasa hivi ameanza kufanya mambo makubwa, ukiachana na issue nzima ya nomination na kushinda baadhi ya tunzo worldwide. Lakini kwa upande wa Nandy sasa ni kwamba Nandy na yeye pia bwana tumemuona akiwa anafanya mambo yake, na mambo ya Nandy ni makubwa kweli kweli, na amekuwa na mafanikio makubwa, lakini watu wameanza kuwashindanisha Nandy na Zuchu tokea kwenye video wanazoshuti video zao za mziki na channel zao za YouTube. Wameanza kuangalia ni kwamba Zuchu bwana alimpita Nandy kwa jumla ya views na pia vile vile hata subscriber, ambapo ukizingatia ni kwamba Nandy yupo kwenye game zaidi ya miaka 4 au 5, Zuchu akiwa ameingia kwenye game kwa mwaka mmoja tu, lakini amekuja kwa spidi ya hali ya juu kutokana na support anayoipata kutoka katika management yake ya WCB, na pia vile vile kwa CEO mwenyewe wa lebo hiyo, Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kumekuwa na maneno ambayo yako chini ya kapeti, watu wanasema kwamba ukuja kwa ujio wa Zuchu umekuja kwa ajili ya kumzima Nandy. Kwa hiyo kuna kama kabifu hivi kameanzishwa low key, lakini ni kabifu fulani hivi positive, kwa sababu kuna bifu nyingine huwaga ni positive kwa ajili ya maendeleo na kuna bifu nyingine ambazo hazinaga sababu. Lakini bifu hii hapa inaweza ikawa ni nzuri kwa sababu italeta ushindani na itachochea maendeleo na uchapakazi zaidi, kama vile the way walivyokuwepo marehemu Kanumba pamoja na Ray Kigosi, ikasababisha tasnia ya Bongo Movie kwenda mbele. So the same applies ni kwa wanadada hawa hapa Bongo, kwa sababu kwa upande wa tasnia hii ya mziki tumeona wanadada kidogo wakiwa wameachwa nyuma sana kwa namna moja au nyingine, tofauti na wavulana. Wavulana wanachakalika na wanafanya mambo makubwa, lakini kwa wanadada alikuwa anaonekana Nandy, lakini sasa hivi amekuja Zuchu pia. Ukizungumzia wanadada, kwa sababu wapo wengine ambao ni ma legend, hawana shida, hawana haja ya kuhangaika kukimbizana huko na kule. Wakina Lady Jaydee sasa hivi ni ma legend, wamechill, wanafanya kazi zao pale wanavyotaka, wafanye tena mambo ya ushindani. So kulikuwa ushindani umeisha kwa upande wa hizi damu changa, naweza kusema hivyo, ambapo sasa hivi sasa ndio ameletwa Zuchu sasa kwa ajili ya kuleta kidogo changamoto. Basi Nandy sasa hivi bwana anashindanishwa sana na Zuchu. Hilo swala na wewe pia utakuwa unalifahamu kama upo karibu na media na upo karibu na hawa wasanii na wewe kama ni mdau wa Bongo Flava, basi utakuwa unaelewa kabisa nini hapa nazungumzia. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kumekuwepo kama vile kuna watu sasa hivi wameanza kujigawa kwamba kuna wengine wanamsupport Zuchu, wengine wanamsupport Nandy. Na Nandy sasa hivi karibuni tu ni kwamba amefanya kazi na Alikiba. Ngoma imefanya vizuri sana na mafanikio yamekuwa makubwa sana kwa upande wa Nandy, na pia vile vile Nandy kuna issue nzima tena nyingine inakuja hivi karibuni. Inasemekana kwamba Nandy anafanya kazi tena na Tanasha Donna Oketch kutokea Kenya, na ngoma inatoka hivi karibuni very soon, ngoma nyingine. So Ukija sasa kwa upande wa ZUCHU ni kwamba ZUCHU naye pia amefanya kazi na wasanii wengi sana. Alifanya kazi na msanii, alifanya international collaboration na Joeboy kutoka pande za Nigeria. NANDY pia amefanya kazi na Joeboy pia huyo huyo kutokea Nigeria. Kwa hiyo ina maana kwamba anachofanya huyu na huyu naye pia anafanya. Kwa hiyo ni weka tuweke. Kwa hiyo ushindani sasa hivi kiukweli umeanza kupamba moto kati ya NANDY na ZUCHU. Na kwa bahati nzuri basi ni kwamba NANDY mwenyewe aliingia live, alikuwa amewaruhusu mashabiki wake wamuulize maswali, ambapo maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli, na yeye mwenyewe alijitahidi sana kuyajibu. Lakini moja kati ya swali ambalo limetikisa kidogo wadau wa wasanii hawa na wadau wa Bongo Flava kwa ujumla, ni swali ambalo aliulizwa kwamba je, bwana, tutegemee lini wewe kufanya kazi na ZUCHU? Yani watu wanatamani sasa kumuona NANDY akifanya kazi na ZUCHU. Je, hiki kitu sidhani kama kitawezekana, lakini kwa namna moja au nyingine hatuwezi kujua, inaweza ikatokea kweli NANDY akafanya kazi na ZUCHU, lakini watu wameuliza hivyo kama vile wakitaka kujua kwamba nini kinaendelea, wakiwa wanafikiria kwamba labda NANDY angejibu negatively kuhusiana na hiyo issue ya yeye kufanya kazi na ZUCHU. Lakini NANDY mwenyewe amesema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kama watu wanataka kuwaona wakifanya kazi pamoja, basi bila shaka hicho kitu kitatokea, na hivi karibuni tu wanaweza wakafanya kazi pamoja iwapo kama management zitakaa chini zikatulia, na pia vile vile kila kitu kikiwa sawa, basi wanaweza wakafanya kazi. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya kazi kati ya NANDY na ZUCHU upo, kwa mujibu wa NANDY mwenyewe alivyoenda live. Na hapa leo nitakuwekea video, nitakuwekea sauti umsikilize NANDY mwenyewe kipindi yuko live akiwa anajibu baadhi ya maswali ya mashabiki wake, hususan swali hilo la je, yeye anaweza lini au anaweza au kuna mpango au kuna possibility, yani uwezekano wowote ule wa yeye kufanya kazi na ZUCHU wa WCB. NANDY alikuwa anajibu hivi. Umsikilize hapa kidogo NANDY mwenyewe.
Okay. Inshallah itafikia wakati, unajua kila kitu ni process. Najua ikifika siku tutafanya na itakuwa bonge moja la ngoma. Don't worry about that guys. Najua mnatupenda sana na mnatamani sana tufanye kazi pamoja. Okay.
So yeah, hapo ni NANDY alikuwa anazungumzia situation nzima ya yeye uwezekano wake yeye kufanya kazi na ZUCHU, na ndio hivyo kama alivyosema kwamba ikifika muda kila kitu ni process, na ukifika muda wa wao kufanya kazi basi watafanya kazi inshallah, yani Mungu akipenda. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa hiyo ni kwamba kwa upande mmoja au mwingine wanaonyesha kabisa watu hawa kama vile hawana tatizo personal, bali tu ni kazi zaidi. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ujio wa ZUCHU? Ni kweli kwamba hizi tetesi zinazosemekana kwamba ZUCHU ameletwa kwa ajili ya kumfunika NANDY, hizo tetesi unazizungumziaje? Na pia vile vile unazungumziaje issue nzima ya ushindani wao kati ya NANDY na ZUCHU? Na nani wewe unamuona ni mkali? Yani nani unamuona kwamba anaumiza zaidi? Yani nani ambaye anafanya kazi nzuri zaidi kati ya NANDY the African Princess pamoja na ZUCHU kutokea pande za WCB? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza like, kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.